Fanya na tunawapongeza pia katika hilo, lakini pia tunawakaribisha wote na tunawapongeza wale wote ambao walishiriki pamoja nasi jioni ya leo katika hiyo sherehe. Karibuni sana jamani.
Habari zenu nyote.
Nzuri.
Kwanza napenda kuwapongeza sana, japo Kiswahili cha kupongeza nasikia sicho. Nampa kongole kijana wetu George kwa bidii ambayo amefanya katika masomo yake. Kama timu yao inavyosema, education is better than money. Elimu ni muhimu kushinda fedha. Education ni elimu. Elimu ni kitu chochote ambacho unafanya katika maisha. Kitu chochote ambacho unakifanya kwa bidii ni elimu. Ili na kufaidisha katika maisha yako. Kijana ameweka bidii, tunapomwona mwanzo tunasema hapa hakuna kitu, lakini mtu ambaye ana bidii sana.
Afu mbona uma kamtia kubaya huko?
Kwa hivyo katika kila kitu ambacho unafanya ni elimu pia, ufanye bidii kwa kila kitu katika maisha. Mimi naombea kila la heri wafanyakazi wote wa karafuu. Bidii ambazo tunazo ndio bidii ambazo tunazo kijana. Umoja wenu umemfanya huyu kijana apate faraja kubwa sana. Kikubwa zaidi ni kumwombea mafanikio katika safari yake ya elimu. Kwa hivyo karibuni nyote mburudike, sherehekee na yeye. Cha msingi zaidi ni kumwombea maisha yake yaendelee. Asanteni sana, karibuni.
Naliamsha. Naliamsha kidole juu. Tunawapongeza vijana wetu. Mimi kama mmoja kati ya watu ambao tuko pamoja naye, niseme tu wanasema kama utaona elimu ni ghali haikuvunjika, lakini kwa kuwa wewe umechagua kuwa ukapata elimu, basi ni vyema uende ukasome vizuri, ukafanye vizuri, ukawe mtu mzuri, lakini ukawe msikivu kwenye kujifunza.
Ila shuti MDT.
Waheshimu walimu wako, hao ndio wanakuwa ni msingi wa maisha yako.
Ndio.
Ujifunze sanaa na wenzako vizuri. Mimi nakutakia masomo mema na hongera kwako kwa kuwa umefanya vizuri sana.
Ndio. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu akubariki sana. Vidole juu.
Yeah. Ili hapo cheki masikio. Bwana, hii ni timu ya Steward. Sisi tunafurahi sana siku ya leo. Yes, kwa kuweza kula keki kwa pamoja. Tupo kwa ajili yao wanaitwa faida, au vipi? Kikubwa ndio hivyo bro.
Bado.